Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Laura Mongi, nimetokea Mbagala Kisasa.
Ndiyo Raura.
Mimi nilikuwa natafuta mtoto takribani miaka 10.
Miaka 10 unatafuta mtoto.
Miaka 10.
Ndiyo.
Nikaenda hospitali kwenye check up, nikaambiwa kwamba nina uvimbe kwenye mayai.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyoambiwa kwenye uvimbe kwenye kizazi kuna uvimbe, nikaambiwa kwamba nikapewa kwanza dawa za kutumia. Nimetumia dawa kwa muda mrefu, masindano ya Power Safe nimechoma mpaka nimechoka.
Ndiyo.
Mume wangu akaniambia basi tufanyeje, twende nikafanyiwa operation, nikakataa.
Aha.
Nikamwambia kufanyiwa operation mume wangu hapana, kwa sababu bora nifanyiwe operation nijue nimempata mtoto. Nifanyiwe operation afu niendelee kutafuta tena mtoto, hapana.
Aha.
Sasa kuna rafiki zangu wakawa wanakujaga hapa, wakanambia ndugu yetu twende Kawe.
Ndiyo. Twende Kawe.
Nikawa twende Kawe.
Mwambie jirani yako, waambie watu twende Kawe.
Twende Kawe.
Haya. Twende.
Basi wale rafiki zangu nikawa naagiza tu maji na mafuta, wakawa wananiletea.
Haya.
Nikawa natumia maji na mafuta, mafuta nikawa najipaka tumboni na maji nikawa nakunywa kwa imani.
Aha.
Nikasema Mungu, wale wanaoshuhudia wana nini na mimi kwa nini isinitendee?
Aha.
Basi nikawa nimeyatumia yale mafuta na maji na nikawa nahudhuria na makongamano. Baada ya muda nikaja kwenda tena hospitali, nikaambiwa uvimbe umeisha.
Uvimbe umeisha.
Nikaendelea, uvimbe umeisha.
Piga Yesu makofi. Aha.
Nikaendelea tena na huduma za hapa na maombi na makongamano ya mwanamke na uzao wake na ile keki za upako na spirit check up.
Ukaendelea tena na maombi.
Nikawa nimekaa upande wa kule natafuta
Ulikaa kwa wale ambao wana mimba.
hawana mimba.
Aha.
Basi nikaendelea kutumia maji na mafuta, nikakaa kaa. Baada ya muda nikawa sijisikii vizuri.
Aha.
Nikamwambia mume wangu, sijisikii vizuri. Basi nikaenda hospitali.
Kuna kuto kujisikia vizuri, kuna kitu kizuri ndani.
Nikaenda hospitali kupima.
Subiri, subiri. Haleluya. Maka watu wengi wanafikiri kuto kujisikia vizuri basi ni kitu kibaya.
Hallelujah. Most people they think when you feel bad, it's that you might feel bad, but you have a beautiful thing inside.
Kuna kuto kujisikia vizuri lakini kitu kizuri ndani. Kuna mambo ulikuwa unapitia sio mazuri, lakini mambo mazuri yatatokea hapo hapo.
There are things that you are going through. Good things will happen there where you are.
Endelea.
Basi nikawa nimeenda hospitali na mume wangu kwenda kucheki, nikakuta nimepata ujauzito tayari.
Tayari umepata mimba. Ayaya.
Lakini sasa katika harakati zangu za mimba ise nimepita mtumishi. Mimba ile tukatoka hapo baada ya muda kwenda kliniki kucheki, tukakuta tena kwenye vipimo vimeonyesha mimba ipo, lakini ultrasound ikawa haionyeshi mimba.
Aha.
Basi tukawa tumechanganyikiwa tufanyeje? Mume wangu akamwambia basi twende hospitali tena ukasafisha. Nikamwambia siendi, nakazania maji na mafuta. Na kweli nilipokazania maji na mafuta, baada ya muda tena tukaenda kweli, kakuta tena kipimo kimeonyesha mimba ipo na kwenye ultrasound yupo mtoto.
Yupo mtoto. Piga Yesu makofi.
Nikapita mwaka mmoja na nusu.
Aha. Mimba ilikaa mwaka mmoja na nusu.
Ni ndio mpaka majirani wakawa wananicheka, wananiambia sio mimba, ni act tu kwamba nina mimba.
Aha. Wanasema sio mimba.
Lakini Mungu ninayemwamini, nikaliishi ile neno lako uliosema, acha kulia, anza kuamini.
Anza kuamini. Aha.
Na kweli nilivyoacha kulia na kuanza kuamini, Mungu akatenda, mtoto wangu ndo huyu tayari.
Tayari. Njoo hapa. Imagine mtoto amekaa mwaka mmoja na nini?
A child 1 year and a half.
Huyu mwanamke alikuwa na vita ya kupata mtoto.
This woman had a battle to get a child.
Kwanza alikosa mtoto miaka mingapi?
She lacked a child for about 10 years.
10.
10 years.
Alafu bado muujiza wa mimba umetokea, bado kuna mikono inazuia kwamba hazai.
And a miracle still the hands that are broken.
Nasema utazaa.
I'm saying you give them
Wazuie na mikono 20 utazaa.
whether they do it, you give me.
Wazuie na mikono ya chuma utazaa. Upako ni zaidi ya kizuizi chochote.
Anointing is more than any blow.
Upako ni nguvu inayopita kizuizi chochote.
Anointing is the power that goes ahead any stop.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtumishi.
Mume yuko wapi?
Mume wangu yupo kazini.
Amefurahi.
Yaani anafurahi iliyoje kila akirudi nyumbani. Yaani hata kama amelala mtoto lazima amwamshe.
Akirudi nyumbani hata kama amelala, mwamshe.
Amwamshe.
Mtoto ni furaha ya ndoa pia. Sema amen.
A child is the joy of marriage too.
Ayaya. Mtoto ni maua katika mti.
A child is a flower in a tree.
Anaitwa nani? Gladness. Ninakubariki Gladness. Utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae na utakuwa mtu mkuu na utabarikiwa kila mahali. Amen. Nenda mkafanikiwe.